Kwanza ni kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa na weledi mkubwa katika habari, uchukuaji wa habari, uchakataji na namna ya kuripoti habari zenu tangu ziara yote ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari Tanzania wote, Tanzania nzima, nifikishieni taarifa hii kwamba vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola, na wajibu wenu mkubwa ni kusambaza taarifa pamoja na kuelimisha jamii ya Watanzania kuhusu masuala mtambuka katika taifa letu la Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alianza ziara mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 4 na ameihitimisha tarehe 3 ya mwezi wa 5 kwa ushirikiano mkubwa sana na vyombo vya habari vyote ndani na nje ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo la pili, nimewaiteni ili nitoe shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa upana wake wameonesha mshikamano, upendo, udugu, uzalendo katika kumlaki na kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Tangu tarehe 25 wananchi walikuwa wamejaa katika barabara ya kutoka airport mpaka Ikulu, na sehemu zote ambazo walikuta kuna watu, Mheshimiwa Rais alisimama na kuzungumza nao. Lakini zaidi ni washukuru sana wafanyabiashara, wadau wengine wote, wakiwemo vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji, mama ntilie, wamiliki wa mahoteli, wamiliki wa daladala, kwa namna walivyojitokeza kwa kiasi kikubwa sana katika kuwahudumia Watanzania, lakini zaidi kwa kuwa pamoja nasi katika kuandaa sherehe za Mei Mosi. Mtakumbuka kwamba tarehe 25 baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuwasili Mbeya, bado mkoa wetu wa Mbeya ulipewa jukumu la dhati, jukumu la wazi na jukumu kubwa la kuandaa sherehe za Mei Mosi ambazo zilihitimishwa tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2019 katika viwanja vya uwanja wa kumbukizi ya Sokoine unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa shukrani zangu hizi ziwaendee pia viongozi wengine wote, kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi za matawi mpaka ngazi za vijiji, kwa namna walivyoonesha mshikamano mkubwa, na ile imedhihirisha wazi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana upendo mkubwa kwa wanambeya. Niseme jambo moja la msingi kwamba Mheshimiwa Rais na ziara yake ameleta mambo makubwa na neema kubwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Ameagiza bilioni 1 katika ukarabati wa hospitali ya Rungwe pale Makandana zitolewe. Ameagiza zaidi ya bilioni 7.9 ziweze kutolewa katika Chuo Kikuu cha Mbeya Sayansi na Teknolojia, kwa maana bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni na bilioni 2.9 kwa ajili ya umaliziaji wa maktaba. Lakini zaidi pia ameahidi kuendelea kukamilisha ujenzi wa airport. Lakini zaidi ameendelea kusisitiza uboreshaji wa vituo vya afya kama vile kituo cha afya cha pale Makongolosi kwa kupewa milioni 200. Lakini zaidi pia milioni 200 zingine ameagiza ziweze kuja katika hospitali ya wilaya ya Chunya. Lakini kama hilo halitoshi, ndugu zanguni, ameweza kutoa pia shilingi milioni 10 katika shule ya ujenzi wa shule ya sekondari Mwansekwa. Lakini vile vile pamoja na pesa nyingine nyingi ambazo amezitoa kwa ajili ya madawati katika shule ya sekondari Mwakibete shilingi milioni 5, pamoja na fedha nyingine nyingi kuingiza umeme katika shule zilizoko karibu na kiwanda cha parachichi pale Rungwe. Lakini mmeona pia ameahidi kuanza utengenezaji wa haraka barabara kilomita 71 ya kutoka pale Tukuyu kuzunguka ule mduara kwenda Busokelo mpaka Ipinda. Barabara ile ina ukubwa wa kilomita 81, lakini Mheshimiwa Rais alishatoa fedha za utengenezaji wa kilomita 10 na zilizosalia ni kilomita 71. Lakini kama mmeona pia ameagiza kibarabara kinachotoka barabara ya lami kuingia kiwanda cha avocado kiweze pia kusanifiwa na kutengenezwa. Lakini kama mliona pia akiwa katika chuo cha Mpuguso, aliagiza pia kabarabara kanakotoka katika chuo cha Mpuguso kuunganisha na barabara kuu kaweze pia kutengenezwa na ikibidi kusanifiwa kawe katika kiwango cha lami. Lakini maelekezo mengine yote aliyoyatoa Tuhakikishe kwamba tunafungua masoko ya madini katika mkoa wetu wa Mbeya, na tayari tumefungua soko letu la pale Chunya la madini, na siku ya kwanza tulipofungua soko lile tarehe 2 tuliuza milioni 174.9 na kodi ya mrabaha ikawa ni milioni 12.2, kodi ambayo serikali inavuna baada ya uwazi wa uuzwaji wa madini uliofanyika pale mjini Chunya. Kwa hiyo kwa ujumla niwapongeze pia zaidi viongozi wa vyama vya kisiasa, waliweka mbali itikadi zao. Na zaidi nitumie umma huu kuwashukuru sana na kuwapongeza sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Walijitokeza kila kona, lakini zaidi walizungumza yale wanayodhani yanaweza kuwa ni msaada katika kujenga mustakabali wa Mbeya yetu. Lakini viongozi wa dini, nitumie fursa hii kuwapongeza sana, kuwashukuru sana, na kwamba sisi kama mkoa hatuna kitu chochote cha kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwarudishia baraka na fanaka nyingi katika yale mema na mazuri walioyafanya katika kukabiliana na adui mwovu na adui shetani, ili ziara ya Mheshimiwa Rais iweze kwenda sawasawa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Mwisho nihitimishe tu kwa kusema Mheshimiwa Rais amefarijika sana kwa kuwa Mbeya, lakini tumevunja historia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja, kukaa siku 9 katika mkoa wetu, lakini mbili, kupokelewa kwa idadi kubwa ya watu. Na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutatekeleza yale maagizo yote ya kuhakikisha tunawasikiliza wanyonge wa Tanzania waliodhulumiwa kuhusu mirathi, kuhusu viongozi kuwa na kauli mbovu kwao, kuhusu rasilimali za taifa kuwa na tija kwao, lakini zaidi malalamiko mengine yote ambayo yameletwa kupitia mabango tulikuwa tunayaandika, na hata ofisi ya Mheshimiwa Rais ilikuwa inayaandika kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo uongozi wa mkoa utakuwa ukiyafuatilia. Waandishi wa habari, niishie kwa kuwaomba kwamba tuendelee kuwa walimu katika umma wa Watanzania na hasa wana Mbeya. Mbeya yetu sasa hivi imependelewa sana. Mbeya yetu sasa hivi imeanza kuwa na watu wengi sana. Nadhani mmeona mpaka muda huu kutoka Nane Nane tu mpaka kufikia mjini ni foleni kubwa. Tunahitaji barabara kubwa. Tunahitaji kupanga mji wetu vizuri ili hata kama kuna nyumba mjini inaungua basi fire iweze kupita kirahisi. Tunahitaji kuwa na utaratibu wa namna ya kupanga wapi akae mfanya biashara gani ili tusiingiliane katika biashara katika mkoa wetu. Ndugu zangu wafanyabiashara wadogo wadogo waendelee kujitokeza kuchukua vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Rais amevitoa, kwa sababu amevitoa vitambulisho kwa kuona kwamba wana jukumu kubwa la kuchangia maendeleo ya taifa letu, na namna bora ya kuchangia ni kuwa na kitambulisho ili wasisumbuliwe katika tozo za aina yoyote zinazofanywa na TRA au zinazofanywa na ofisi za halmashauri mahali popote Tanzania. Mpaka muda huu wameshajitokeza wafanyabiashara kama 65.5 elfu. Ningeliomba kwa sababu vitambulisho bado vipo, waendelee kujitokeza ili wasisumbuliwe katika maeneo yao ya kibiashara. Muda sio mrefu tutatangaza namna utaratibu wa matumizi ya eneo lile ambalo Mheshimiwa Rais amelibadilisha matumizi, eneo lilipokuwa airport ya zamani. Uongozi wa jiji unajipanga kuja na ramani ili angalau waweze kutupangia vizuri matumizi yake, kwa sababu huwezi kuwapeleka machinga katika eneo ambalo hakuna kituo cha daladala, hakuna vitu vingine vinavyovutia wao kuwapo. Kwa lazima tuhakikishe angalau ama kunakuwa kuna parking kidogo ya malori, ama kunakuwa kuna pia kuna vituo vya madaladala, ama kunakuwa pia kuna watu wanaouza vinywaji, kuna watu wanaouza chakula, ili angalau machinga hawa wanaouza vitu vyote hivi waweze kufarijika na maeneo haya ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa nia njema, ili wao pia waweze kumwakilisha vizuri katika nchi hii ya Tanzania. Na mwisho tuombe heri na baraka ili Mwenyezi Mungu aweze kumjalia sana afya njema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Daktari John Pombe Joseph Magufuli, aweze kuliongoza taifa hili vizuri na aendelee kuwa ni mtu wa watu na mtu wa wanyonge, ili taifa letu liweze kwenda mbele bila rushwa, bila uonezi, bila unyanyasaji, bila udhalimu, tukitanguliza uzalendo wa taifa letu mbele. Asanteni sana.